Kwenye video hii kuna utofauti wa kushangaza sana. Hapa kuna Wema Sepetu pamoja na Zuchu. Kwenye hiki ambacho utaenda kukiona kwenye screen kinaweza kikakushangaza, lakini kwanza kabisa acha niweke clear kuhusiana na hii video. This video is not for bullying. Kwa hiyo kama unadhani kwamba video pengine nataka kumbully mtu fulani, no no. Hii video ni kwa ajili tu ya comparison na kuweka sawa kile ambacho kilikuja kusemwa baada ya video zile za Wema Sepetu kuja kutrend sana. So nataka tuangalie kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho hii video, alafu kwa pamoja tupate kwenye sehemu ya comment hapo maoni ya watu kwamba je, kile kilichokuwa kinasemwa kipindi kile kwa Wema Sepetu ni sahihi au pengine watu waliamua tu kupoza kwa namna kama ile pale. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote. Lakini pia kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na issue nzima ya Zuchu. Kwa hiyo point ya msingi, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza hapo ili usiweze kukosa video yoyote ile pale kutokana na kila kitu kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na mastaa wako wote unaokubali. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe alafu tuanze moja kwa moja. So kama kawaida tunafahamu, tuliona muonekano wa Wema Sepetu kipindi ambacho alikuwa hana I mean, kipindi alivyokuwa na ujauzito kama ambavyo unaona kwenye screen hiyo video hapo, hicho kipindi ambacho alikuwa na ujauzito, muonekano wake unauona usoni na vitu kama hivyo. Zuchu hiki ndio kipindi ambacho alikuwa pia na ujauzito kama ambavyo unaona picha kwenye screen hapo. So mionekano hii miwili inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wakija kujifungua ama wangekuja kujifungua watoto automatically wangechange mionekano. Issue nzima inavyokuja kuleta utata zaidi ni baada ya Wema Sepetu kujifungua mtoto na muonekano ambao alikuja kuonekana nao. Kwanza kabisa nataka nionyeshe muonekano wa Wema Sepetu aliyokuja kuonekana baada ya kujifungua mtoto, alafu nikuonyeshe na muonekano wa Zuchu baada ya kujifungua mtoto, alafu utakuja kuniambia kwamba je, kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu kwamba Wema Sepetu watu wameharibu picha zake, wengine wakasema kwamba ukijifungua mtoto lazima kuna namna fulani hivi sura ibadilike iwe mbaya, ionekane kama imekakamana, vitu kama hivyo, lazima ionekane vile. So watu walisema vile. So nataka tukompare kwa pamoja hapa, tufananishe muonekano wa Wema Sepetu alafu na muonekano wa Zuchu baada ya kujifungua, kisha utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment. Huu hapo ni muonekano wa Wema Sepetu. I hope kila mmoja anakumbuka na zilitrend video sana zikimuonyesha Wema Sepetu katika muonekano kama huu hapa hivi, hii haina doubt kabisa. Alafu kama unavyoona kwenye screen, huo ni muonekano wa Zuchu baada ya kuweza kujifungua. Sasa I hope tumeona fresh kabisa. Mpaka sasa hivi unaweza kuwa umepata picha kamili ya kwamba kama mtu akizaa basi anaweza akabadilika sura ikawa hovyo hovyo. Tuambie kwenye sehemu ya comment, Zuchu na Wema Sepetu kuna utofauti gani? Though kiumri wako tofauti kabisa, lakini kwa nini Wema Sepetu ilitokea sura ikabadilika ghafla vile, alafu Zuchu yuko kwa namna kama hii hapa hivi? Unadhani kwamba pengine kwa upande wa Wema watu walijitahidi tu labda kujitetea, au ndio kila mtu anakuaga kama vile itakavyompeleka ndio atakuwa hivyo hivyo? Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.